Katika moja na mbili, e bwana, kwa aliyekuwa presenter Wasafi ambaye ni bidada Aliyah na It's Aliyah ambaye alikuwa anafanya kwenye kipindi cha Refresh. E bwana, kiuhalisia watu wengi wanafahamu uwezo wa bidada huyu, lakini kwa zaidi ya kama mwaka mmoja hivi baada ya kuweza kusikika na ile skendo ya kuwa na mimba ya Nasib Abduli Simba la Masimba Dangote, basi ni kuelekeze kabisa rasmi kabisa kwa this time around, wengi walitarajia kwamba pengine baada ya kuweza kujifungua mimba hiyo, yani huenda angeweza kuendelea na kazi pale WCB, lakini nikufahamishi na nikujuze kwamba yani kiuhalisia ni kweli ameweza kujifungua mtoto, lakini hakuna ile good connection kati ya yeye pamoja na familia nzima ya Wasafi. Yani pengine baba mtoto ambaye ni Nasib, yani mawasiliano yapo, lakini pia zile huduma ndogo ndogo Diamond anazidi kuzifanya, lakini unaambiwaje, shida ni kwamba yani kuna ukakasi katika familia ya WCB, na haswa unaambiwa adui yake mkubwa ni bidada Zuhura, yani binti Zuchu, kwa sababu unaambiwaje kisa cha ugomvi yani kiuhalisia kati ya Zuchu na It's Aliyah ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye lebo ya WCB kama presenter wa kipindi cha Refresh, ameweza kuacha kazi rasmi kabisa na kuweza kuchukuliwa na moja ya media ya ST Bongo ya Star Times, ambayo kiuhalisia tunaifanya moja pia ya brand ambayo ina support ma presenters, na kiuhalisia watu wengi wameweza kuona ni kwamba ameweza kudhalilisha brand yake kwa sababu alikuwa kwenye lebo kubwa, lakini pia ameweza ku drop out kwa lebo ndogo.